What we need to do, because now we are going to eat a lot. What are those things that we need to eat? How do we acquire that kind of health? Karibu sana, mpigieni makofi.
Bwana asifiwe. Mi ndio nimeitwa Kibaki, the Archbishop, the Bishop, Reverends, and the Evangelist, and the church. Bwana asifiwe. Mi ndio nimeitwa Kibaki. My professional mi ni Farmtech, ama nimesomea mambo ya ndawa, lakini katika tukisoma ndawa tunafanya pia research ya food. Unajua diseases mingi husababishwa ni poor eating habits. That's what I'm going to tackle as for those next 15 minutes or so. Kitu ya kwanza, I have a question to all members. Ama ni nani anaweza jua, for example, amount of meat you are supposed to take per day? How many kilograms, milligrams? For example, now we are in Christmas time. Per day required just 90 grams. Smoky ni grams ngapi? Eh? Wale udilu na smoky. How many grams is smoky? Yes? Mwende muangalie. Ndio ujue unafaa kukula smoky ngapi per day. That is common in Nairobi. I'm tackling issues within Nairobi, the surrounding of Nairobi, ama where we are, the environment. You know, hatuko ushago, foods chenye tunapata huku, kuna wale hutake 10 smokies per day na mayai 5. Wengine anakula chips sijui ya 200 na kuku sijui ya 300. So you are supposed to take at least, or the maximum daily loading dose of meat should be 90 grams. Per week you should take for 50 a quarter. Many are wondering. Eh? Hizo ni pieces ngapi za nyama? Yes? Because nilikuwa nataka kwanza kuguzia hapo, at least we limit ourselves. What usually happens, ukichukua a lot of food, tuseme ni nyama, mayai, mayai iko na protein, iko na starches, excess of it, they are animal products. Iwe kuku, iwe samaki. Wengine wananiulizanga, "Daktari, hata samaki kweli? Siwezi kula samaki." They are whole meat. The classification, they are white meat and red. Yeah, they are whole meat. I think hapo tuko together. Then another thing, nitakuja baadaye, nataka kuzikoma. What about greens? Greens? Ni wangapi kula greens every day? Yes? Diet zenu zinakuanga na greens? Yeah. You should put some greens sababu ya vitamins na some minerals zenye haziko kwa nyama. Nyama iko na minerals na ndio maana unaambiwa usiload a lot. Okay? Then in the greens, kuna zile greens unafaa kucook na kuna zile unafaa kusteam. But we will go vice versa. Things like vegetables, tuseme nyanya, nini, you should steam them. But tunatengeneza supu ya nyanya. Am I right? This for the women's. We unajua sasa nyanya tatu, hiyo ni supu iko sawa na ugali. But you are supposed to steam nyanya or you eat raw. Nyanya, hoho, courgettes, you eat them raw. Sio supu. Iongeze ladha. Sawa? Hiyo you just take something useless. Your body does not require that. You put in nothing to your body. Then we have other foods that must be steamed. Na hiyo ni common kwa wale watu kula nyama choma, homes. Kachumbari isiwekwe kitunguu tafadhali. You first steam kitunguu, uchanganye na nyanya mbichi na hizo vitu zingine.
Am I right? Yeah, that's the mistake we do. Unakula kachumbari, unakuja stomach upset, gas. Layman's language, gas. So wakati wa nyama, kachumbari istimiwe kitunguu first, umix na the other kachumbari ingredients. Hiyo ni good sana, it's very good. So then another thing I want to touch on is something we call underweight and overweight. Nani anajua kama ako underweight ama overweight? Mnajijua? Where are you? Where are you? How do you know you are underweight or overweight? Yes? That's the biggest problem in our country today. In fact, from India, India is the leading in the world with obesity. Hiyo ni overweight? Overweight. About 50 million of Indians, as per now, they are overweight. In Kenya, we are towards there. Na those people ambao wako na mashida mingi ni we are here. Sisi hatunanga shamba ya kulima. From here to here, you connect with the Bonda is available. Uber is around you. So you do no exercise. Should train yourself to exercise. I was telling somebody tulikuwa kwa a certain meeting, tuseme your office it's at here and you have a vehicle. Unaipaki huko? Where? Tiara? You be walking to the office when you go get your car there, you do some exercise. At least 1 hour a day is good for your health because you eat a lot, you need energy to survive. And energy comes from, inakuja kutoka kwa chakula. I think hiyo ni basis nilikuwa na lay down ndio tukue pamoja, watu wasifloat sana, kuelea ndio inaitwa hivyo, floating. So to begin with, nilikuwa nataka kutackle in relation to poor eating habits, obesity. Most of people are obese, including our kid. Eh? Mahali niko, eh? Imagine a girl of 9 years with 55 kg. Is that much? Mama alikuwa na 51. Nikimpea dawa mama ananiuliza, "Daktari, kwani unapea mtoto dawa zangu?" 9 years. Ni nini ilienda wrong? What went wrong? Mahali mtoto alilelewa. Mama alilelewa ushago, mtoto akalelewa wapi? Smokie umeweka hapo pack mzima. Asubuhi mayai mbili, smokie mbili, anapakiwa akienda shule, lunch anapelekewa chips. Ndiye anape? Yeah, so as parent ama as guardians, to learn to take care of our lives. Sio kids. I say life. That's we are tackling with life. Sio kid, you learn care to take care of your life. Then another thing I wanted to speak on, kuna about poor eating habits, kuna wale wako underweight. Yeah, ni mtu mzima ako na 28 kgs. Urefu ako na 2 meters. Do you understand that one? Yeah, that is also a big problem. Italeta hypo? Italeta nini? Yes, are you together? Italeta underweight, utaend up kuwa na infunctionality ya some organs kwa your body because they need what? Energy. Generally wenye wajui kucalculate, kuna kitu inaitwa BMI. When you see your BMI is above 24.5, unahesabingi urefu, mnaendanga tausi, mnaona hizo weighing balance ziko na height hiyo, una meters, you square your meters, you weigh weight, you put weight over squared meters yako. If you get below 18.5, ujue uko underweight. If you get above 24.9, ujue uko over. Where are you? Ndio nawaambia wengine they don't know.
In fact, majority of the people, they are obesity. Watu watasema umefilisika. It's better to keep your, so you eat well. Number eating well is part of maji. Watu wakunywe maji kabisa. Kabisa. Even the church designed a good way. Wanapeananga hii maji half a liter. You're supposed to take how many liters per day? Anybody aware? How many liters? How many? 2 liters. 2 liters per day. Others? The standard required should not go below. For a man, 3.7 liters per day. Because of activities za man. Hiyo maybe mkinielo kama nande ama mkiinvite nitawaambia the reason to why medically we separate man and for women is 2.7. Kwa hivyo mwanaume akikunywa hizo vikombe 13, mwanamke anakunywa 11.5. That range there, I think. Do you know why? Do you know why? Yeah? Yeah, you know, you are different from men. Men are created naturally by God with the same muscles. But you ladies, you are made of, you are controlled by something called hormones. Mlikuwa mnajua hiyo? That's the difference now. So they need more water nayo ni ya kustabilize. 1, temperature. 2, 2. It is secondary biology. We ignored everything. We are taught from high school, primary school. I think ni vile tuliignore. But you shouldn't be taking water, that's what I mean, for proper digestion ama kusiaga kwa chakula, kuabsorb na separation, to avoid kidney failures ambazo ni vitu ziko mingi sana saizi. Then in that part of good eating habits, when you become obesity, you risk yourself from obesity. Obesity, when you eat poorly, you overweight, inaleta obesity. Obesity inaleta high blood pressure. High blood pressure for prolonged time inaleta diabetes. Do you know what is diabetes? Mwili inashindwa kucontrol sugars ama insulin. Are we together? So you should check on our eating habits. Then as you prepare your meals, those ni wale hupika. Everybody can cook. Either chef, you make sure your meals are prepared in a manner such that mtu itamsaidia. Don't eat excess. Don't eat small. When you don't eat for long hours, what will happen? You get ulcers. When you eat excess, you get ulcers. High blood pressure, obesity, they will follow you. So you should balance your... By this, I mean you should have discipline in what you eat. Tuko pamoja? Mkue tu, mtu ajiangalie, usikule mingi, usikule kidogo. Jipimie kukula. At least 2 hours is a better way before you take another meal. 2 to 3 hours is good. Kuna wale wengine nimenotice poor eating habits in Nairobi. Unakula kama umeketi kwa kitanda ukitoka job. That's another very bad habit. You end up adding weight, unakaa, una miss lunches zote because you are over adding weight, si ndio? Then ukienda usiku unakula plate umekalia kitanda. You don't give even your body some time to digest food na to stabilize sugars in your body. So you should not eat. Kama unajua you are supposed to sleep at 9, prepare your meals earlier. You eat at 7. Because your sugars, you don't eat well at sleep, inasababisha kutofanya ama dysfunction of some organs. Kama pancreas, uregulate sukari, sukari itakaa juu. That's why ukiwake up unasikia uko weak, umechoka na uko very weak. Go and do that experiment. Kule excess, lala. Asubuhi utaamka umechoka kama mtu alikuwa anapigana vita. Am I right?
That means you overwork your organs. They cannot regulate your sugars. Sugar iko juu sana, load mingi, no activity, so you end up having a very funny conditions. Saizi nimenotice pia kuna kitu inaitwa kidney stones. Sio failure, stones. Iko in Nairobi. Saizi nimepata patient wengi sana. Na treatment yake ni kunywa maji. Just kutokunywa, you get kidney stones. It's very painful. Haisikiangi painkiller. Unasikianga uchungu in between here. Hata umeze painkiller gani, utanotice iishi na kichwa iachi. Ujiulize ulikunywa maji the previous day. What was your program of ama plan? Umekuwa ukitumia maji namna gani? Because hiyo ni kitu na management yake is just taking greens, you blend greens, vegetables, cabbage na some water. For some time huwa ina clear. Ikifail, what you go for? You just clear those kidney stones ambazo husababishwa ni hizo oxalate. Chakula isiwekwe saumu, ikuwe inanuka saumu mpaka the next gate. Sawa? I think by that little nitawachia hapo because of time. Next time we organize have more. Sijagusa vitu mingi about drugs, hizo nimenotice kwa problem kwa watu wengi. Mungu awabariki.
Pigeni makofi, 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 lakini okay. No, kaa hapo kidogo tu, kidogo tu, please, kidogo. Kidogo kama kuna swali. It's important kama kuna mtu ako na swali ambalo labda unafikiria itakuwaje. For example, tumesoma katika Biblia kwamba Daniel na marafiki zake walipoenda walikataa kula chakula kutoka kwa Nebukadnezar, the royal food. Wakasema waletewe vegetables na maji. Na tumesikia after 10 days walikuwa wanang'ara kushinda wale wengine, kushinda wale wanakula whatever from the palace. Ni ashi Kibaki kulitana kaji, is that possible? Unaweza kula tu vegetables alafu unakuwa unaendelea maisha yanakuwa mazuri kushinda wanaokula nyama na vile vingine.
Bwana asifiwe. Yeah, you can. Ukiangalia the way Mungu ameclassify vegetables, vegetables ziko na kila kitu. Kuna zile ziko na minerals like zinc, calcium, magnesium, manganese, na hizo ndizo ziko kwa nyama. Am I right?
Yeah.
Yeah. So you eat them and survive. Vegetables, they have four combinations. They need what is required. Nyama huwa hatuna just hiyo the magnesium, calcium ndio kuwa kwa nyama, manganese, silicon na hizo pia ziko kwa matunda. I think you can nowadays you are more digital, you can research. So you can survive with the vegetables.
Aha, very good. You see, sasa msiende kusumbua kuku, just eating green. Ukikula green mambo yako ndio yako ni sawa kabisa. Halafu nauliza swali lingine la mwisho kwangu, na matunda je? Naweza kula matunda mangapi siku kwa siku? Naweza kula sahani moja ama na matunda kama 10 ama ni kiasi gani inatosha?
Bwana asifiwe. In terms of fruits, it can depend which type of fruits you are taking. You know the way fruits ziko mingi na ziko na different ingredients. Even though all fruits contain vitamin C, vitamin A and vitamin B. Should take a required amount. We usually say required amount. Don't take excess of it. Even though the better thing with the fruits, they don't cause any bigger damage because they are natural products. The body is able to clear them and take what is required. That's why, for example, ukiangalia kama sisi tumelelewa mahali kuko na miembe. Unajua season ya maembe, we eat excess. Yeah, but we don't get sick. Am I right? The body, because it is natural, it is able to select. Inajichuja because they are natural products. In fact, we are created to eat vegetables and fruits, not meat. If you are created to create meat, we have the classification of animals. We could have the canines, ambazo ni ndefu. Am I right? Those the animals we are meant to eat meat. But we, with our knowledge or our wisdom, we decided to become, yeah, carnivorous. We start eating meat.
Okay. Na Mungu hakuna mahali ametaja tukule nyama.
Hakuna.
Okay, anyway, Kibaki. Kuna mwingine ako na swali haraka haraka? A question that you think is important.
Hello? Yes, kuna moja pale. Ehe. Yeah, ni lini?
Bwana asifiwe. Initially, you are supposed to take him before. It's like fruit, you should take fruit before eating. You prepare for the food which is, in fact, you take water to help in digestion. That's the one thing as you eat. Even the fruit is the same thing, but the people do opposite. Am I right? We do it? Yeah. Fruit should come first for preparation. In fact, they trigger every hormone that is used in digestion in the stomach. Zenye zinahitajika. Then we follow with the food. The food. That should be the way it should be. But we go opposite. That's why you have a lot of problems of becoming more obesity.
Ah, very good. Kuna mwingine ako na swali? Na mnaona nyinyi tulifanya kazi nzuri kusema tukunywe maji kanisani. Hata kama ukunywi sasa ukija kanisani, ujue uko na hiyo ni lita moja. Eh? Eh, na ni afadhali. Afadhali unapata hiyo. Kuna Mungu ako na yes, uliza. Haya, jibu hiyo sasa tusikie.
Mr. Mugo ameuliza anashindanga ukunywa maji. Akikunywa chai ama soda ama uji.
Eh, siko na maji.
Kuna siko na maji. What is water? Maji kisayansi ama kiwasomi tunasema ni hicho. Once ukiweka hiyo maji, hata ukiongeza chumvi, it's no longer water. Mwili inachukulianga kama chakula. So itaenda iseparate those. Hata ukiweka glucose, nimeona hiyo ni tabia iko na wamama. Unamixia mtoto maji na glucose. That's her food, not water. Water must be, yeah, ingie kwa mwili ikiwa maji. Sawa?
Yes.
Yeah, so chai yes replace maji. Nothing can replace water. Nothing. Nothing can replace water.
Water should be water pure. Water ukinywa chai vikombe ngapi, hiyo sio maji. Haya, tumesikia hivyo leo. Aha, kuna mwingine wa mwisho sasa. Just the last person please. Lakini msijali, we have lunch here. So usifikirie mambo ya lunch kwenda mbali. So kama hakuna mwingine ako na swali, tumpigieni makofi. Asante sana. Na amesema next time atakuwa na.